Pangisha mganga. Mganga kabisa.
Hey, hii kali ya mwaka. Hey, watoto wa mzee Kikala.
Hey, jamani, ya huko nje kali. We baba. Hey, humu ndani mmepangisha nguli mganga wa kienyeji. Huyu kaka naye humu ndani alopanga humu kwenye chumba cha Amadi. Hivi umeona anachokifanya huko nje? Baba kabandika bonge la bango la biashara.
Tukae, unasemaje?
Awe anakuja kukuelezea huko huko, subiri ndugu yangu, kuna makubwa. Baba, mtoeni huyu mtu.
Haya, mnachoshangaa nyinyi na kusikiliza hapa nini? Mwisho wake mtabwenga mibichwa hiyo chini hapa ndugu zangu.
Mzee.
Naam.
Shikamoo baba.
Marhaba.
Sasa tunashangaa kwa na babako maneno hapo ukumbini.
Sasa nyinyi mngetaka kujua habari vizuri, si mngetoka nje ndugu zanguni? Eh? Mnajibamiza hapa kujibananisha kupata tabu ya nini? Mngetoka huko mpate uondo vizuri kabisa. Jamani, huyu mpangaji aliyokuja kiboko. Mama mbele hapo kibarazani kaweka bango hii ya mineno. Awe. Hey, bango lile mineno ndugu yangu. Eh? Tunafuta uchawi. Eh? Tunamfuta mtu aliyo mbali, yani tunamvusha mbali karibu. Wewe mambo kibao. Mambo kibao yote 9 10, nimekalili moja tu la mwisho. Ndoa dada. Ndoa. Ndoa dada. Ukitaka ndoa yani chapu kwa haraka. Mpo. Haki ya Mungu. Hey, nikakaa nikaangalia nikamzoom. Nikasema Allahu akbar. Nyumba ya mahali mkikala wallahi imeingiliwa. Nyi jamani, Kobisi kila kukicha. Yaani yeye anatuletea shengesha tu.
Yaani kama nikamkate kichwa yule mtu. Hebu tutokeni huko nje kwanza tukapambane naye. Baba naye kasemaje?
Nyinyi si mlikuwa mnachungulia hapo, nyinyi mmemsikia baba yenu kuna kitu chochote alicho support hapa zaidi ya kukaa kimya?
Hem, twendeni. Na mkubwa twende. Tukae miogo tupo wote hiyo.